Hujambo, unaendeleaje? Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, hapa ni Mpenja TV, tunazungumza na Farouk Shikalo, timu Waza. Farouk, habari?
Niko salama sana.
Uko vizuri? Hii timu Waza hii ina maana gani?
Hii ilitoka kwa marafiki wangu utotoni, ndo walianzisha kama mitani na ikakuwa ikashika, ni jina langu la utani.
Jina lako tu la utani, nickname.
Ndio, nickname.
Bado unalitumia mpaka leo hii, linakupa morali yoyote katika performance yako uwanjani?
Ndio, kwa sababu watu ambao nimekuwa nao bado niko nao mpaka sasa hivi, na watu wangu wa karibu wale bado ndo wanalitumiaga. Ukitaka kutofautisha, ukisikia mtu ananitawaza ujue ni mtu wangu wa karibu ambaye amenijua mtu mrefu, muda mrefu.
Okay, sawa. Farouk, umefanya kazi Kenya, umefanya kazi hapa Tanzania kwa mafanikio makubwa kabisa. Niambie tofauti iliyopo ni ipi kati ya Kenya na Tanzania, na unaishi Tanzania kama mzawa sasa hivi, kama Mtanzania halisi?
Tofauti ni kwamba watu wana passion na mpira hapa Tanzania. Kuna hamasa kubwa sana kwenye mpira hapa Tanzania, na ukiangalia mimi nimekaa Tanzania miaka 3 na naicheza hii ligi mwaka wa 3 pia. Ukiangalia development pande ya mpira imekuwa ikigrow kila siku, na hilo ni jambo zuri, sio kwa Tanzania tu pekee yake bali kwa East Africa. Inafanya maforena wengi watake kuja kucheza ligi ya Tanzania, na maforena wakija inaleta ushindani, na nikidhani inaonekana. Ndio.
Mtu asiyemjua Farouk Shikalo ni mtu wa aina gani akiwa uwanjani, lakini hata anapokuwa nje ya uwanja?
Nikidhani personality yangu, mi am a very humble guy. Mi ni mtu ambaye napenda kuchanganyika na watu, mi ni mtu ambaye napenda ku have fun. Kwa hiyo mtu sidhani kama mi ni mtu very easy to go with because mi naishi na mtu yoyote.
Kuna jezi ya kwako wewe nimeiona kwa kijana wa timu ya under 20, jezi ya goalkeeper Farouk Shikalo akiwa na kijana ambaye yupo under 20. Niambie, unafikiriaga nini unaposaidia watu ama kipi kinakuboost ukafanya kitu kama hiki?
Wazungu wanasema inspire to aspire to inspire. Yaani kwa maana yake, kwa nini sisi tunafanya hivi? Sisi tulishikwa mkono na watu na wakatuambia tunapowashika mkono tunataka na nyinyi muende muendeleze kushika wengine mkono ili mradi tufanikishe. Goalkeeping department is a very big department, kwamba lazima tushikane mkono ndo tufikie malengo. Umeona? Mimi naweza kosa kufikia malengo yangu 100%, lakini kama nina uwezo wa kumsaidia mtu afike aende zaidi ambapo mimi nimefika, why not? Yes.
Sawa. Farouk, wakati unamaliza mkataba Yanga ulirudi nyumbani kama sikosei, lakini haikuchukua muda sana ukarejea Tanzania ukiitumikia KMC. Niambie, ulikuwa katika hali gani unaondoka katika timu ya wananchi, timu ambayo ilikuwa na mashabiki wengi, lakini unarudi nyumbani kisha unarejea tena ukichezea KMC?
Nikidhani kwanza ilikuwa furaha kubwa kurudi Tanzania, kwa sababu nilivyokuambia hapo awali kwamba ligi ya Tanzania kila siku inakuwa, na ni ligi ambayo kama mchezaji inakupatia exposure, na we ni mchezaji mimi ni mchezaji ambaye nina tamaa ya kwenda mbali. Ukiniangalia mimi bado kijana mdogo, nina future ahead, kwa hiyo nina tamaa kwenda mbali, na ndio maana nilirudi kwa sababu ya ubora wa ligi, nilirudi tena kuitumikia KMC. Ndio.
Ukikutana na Yanga ukiwa KMC, mechi kisha tunaona unazungumza na kina Engineer Hersi, ile friendship bado ipo. Huwa mnaongea nini?
Kwanza nikwambie mbali na kwa kiongozi Engineer Hersi ni mshikaji wangu sana sana sana. Hata nilipokuwa pale tulikuwa tunazungumza sana, unaona, labda tunapeana advice, mechi ya leo ni ngumu nini na nini, unajua. Na hata bado sasa hivi si upigiana simu tunajuliana hali, kwa sababu mpira unaleta urafiki ambao urafiki unafaa kuwa mwendelezo. So kwamba tutakutana tu katika tasnia ya mpira, alafu ninavyosemaga siku zote hizi riziki zinaisha, lakini urafiki ni kitu ambacho kinaendelea, umeona. Kwa hiyo ni washikaji zangu, na sio yeye peke yake, kuna watu ndani humo washikaji zangu wengi sana ambao mpaka wa leo tunazidi kuwasiliana.
Okay.
Ndio.
Hutakisahau kitu kipi ukiwa Yanga?
Nikidhani kitu ambacho sitokisahau ni test kidogo ya ubingwa, ingawaji mimi sikufanikiwa kubeba ubingwa nao, lakini kidogo tu Mwenyezi Mungu alitujalia tukachukua Mapinduzi, na kulikuwa na feeling ambayo sidhani kama nitakuja kuisahau, ambayo wanakuonyesha jinsi gani wanapenda club yao ikiwa successful mashabiki. Kwa hiyo ni feeling ambayo hiyo sitowahi kuja kusahau.
Ukiachana na Feisal Salum na wachezaji wengine, nitajie marafiki zako waliokuwepo Yanga. Warafiki wachezaji marafiki sana.
Nikidhani asilimia, nikikutajia naweza anza kutajia wote, nikikutajia naweza anza kutajia wote, lakini nikwambie nina urafiki sana, yani watu wa karibu ni Bakari Mwamnyeto, Kaseke, umeona? Yani hao ndo watu wa karibu sana, lakini marafiki si wote nikidhani ni marafiki. Ndio.
Niambie Farouk, kwa kijana ambaye anataka kuja kuwa golikipa mzuri kabisa, golikipa wa viwango ambaye afike ambapo umefika au kufika zaidi kama ulivyokuwa ukiniambia hapo awali, unatamani kuona wengine wanafika zaidi ambapo wewe upo, unamwambia nini huyu ambaye anataka kuanza au huyu ambaye yupo kwenye process ya kutaka kuja kuwa golikipa mzuri?
Cha msingi kwanza ni nidhamu, alafu uwe na tamaa mafanikio. Unajua unapokuwa na tamaa mafanikio inakupelekea kutia bidii, umeona? Kwa hiyo ukiwa na nidhamu na tamaa mafanikio na kujifunza, unajua kujifunza sio lazima kufunzwa, hata ukiangalia unajifunza. Na hakuna masomo mazuri kama kuangalia, sababu ukiangalia ni rahisi sana kuiga kuliko kifunzo. Sometimes inaweza ingilia sikio moja ikatokea lingine, lakini unapoona kinachofanyika ukijifunza, umeona? Alafu katika department ya goalkeeping nadhani kila mtu ana strong point zake na weak point zake. Mimi kwa upande wangu kile huwa na kitu ambacho mimi hufanya, naangalia huyu ana ubora gani, ako sehemu gani kanizidi. Kwa hiyo nachukua kizuri ambacho ako nacho, naongeza na kile changu niko nacho, kibaya chake naacha, lakini nachukua kizuri ambacho ako nacho na naiga hicho, nakifanyia kazi na perfect, alafu naendelea, sababu kila mtu ana sehemu yake ambayo ni mzuri na kila mtu ana weak point zake. Kwa hiyo madhaifu yako unafanyia kazi, lakini kitu ambacho mwenzako anacho kizuri unaweza chukua ukaiga na ukakifanya vizuri zaidi.
Nikushukuru. Mwanamichezo, miongoni mwa sehemu nzuri kabisa ambazo magolikipa huonekana ni katika mapigo ya penalty. Farouk Shikalo, katika michuano ya Mapinduzi kule Zanzibar ukiwa unaitumikia Yanga ulidaka penalty nyingi sana. Niambie, inapotokea changamoto ya mikwaju ya penalty, wewe kama Farouk Shikalo kipi kinakujia akilini na ni vigumu kufungwa penalty zote tano?
Kwanza kitu ambacho kinanijia akilini kwanza, mimi ni goalkeeper ambaye napenda sana kufuatilia wachezaji sana sana kama ni washambuliaji. Kwa maana ukiangalia mtu kwa mfano, unapocheza na mtu labda kwa mechi itapatikana penalti, hata kama sio unadaka, unaangalia. Kwa hiyo unakuwa unaanza kumjulia mtu kwamba yani unakuwa na idea. Alafu kuna vile mtu anasimama, unajua kuna vitu vidogo vidogo, kuna jinsi ambavyo mtu anasimama. Kuna watu ambao utakuta mtu anaangalia huku lakini anataka kucheza huku, kuna mtu anaangalia na anaangalia huku lakini anaucheza huku. Kwa hiyo lazima ukuwe mjanja mjanja, lazima ukuwe na ujanja fulani wa kuibaiba, umeona? Kwa hiyo mimi nikidhani sana sana kwa kudaka penalti, mimi natumiaga akili yangu na hiyo experience kidogo na hiyo kuibaiba. Kwa hiyo inasaidia sana, inakufanya yani akili inakuwa active anytime.
Ukiachana na performance yako, niambie unaonaje magolikipa wa timu nyingine wanaoshiriki ligi hii ya Tanzania? Viwango vyao na nafasi ya goalkeeping ipo katika hali gani? Ipo sehemu salama ama unahisi bado walimu wa magolikipa wanahitaji kuongeza vitu?
Niseme kumekuwa na improvement kubwa sana kuanzia 2019. Ukiangalia kila siku vipaji, wacha nisizungumzie vya nje kwanza, nizungumzie vya ndani. Kila siku kunaibuka vipaji tofauti tofauti. Nikikutolea mfano ni kama alikuwepo Kabwili, ndio bado yupo kwenye tasnia, lakini kaibuka Msheri, ndio.
Kuna kijana Tanga nimemwona anacheza. Kuna mmoja tena mwingine anaitwa Sebu Sebu ako Geita, umeona? Kuna Kipao yuko Kagera. Kwa hiyo ukiangalia iko kwenye mikono salama, lakini lazima unajua hata kama iko kwenye mikono salama lazima iendelee kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kuna kipaji na pande ya goalkeeping, I think there is a bright future. There is a very bright future.
There is a very bright future.
Yeah.
Niambie, katika klabu ambayo uliotoka pia Young Africans, umeondoka, amekuja Djigui Diarra ambaye anafanya vizuri kama ambavyo wewe ulikuwa ukifanya. Wewe umeipatia Yanga kombe la Mapinduzi, naye anapambana kupatia kombe la ligi ya NBC na kombe la shirikisho. Unamwonaje
Kwanza niseme mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yuko vizuri, anastahili.
Diarra?
Anastahili, na nikidhani na experience yake anaisaidia timu sana, tusidanganyane. Na nikidhani sehemu ambayo timu iko kuachia wafungaji, kusema kweli amecheza part yake kama goalkeeper. Na kusema kweli katika tasnia au mimi nilivyoumbwa, ukiona mtu amekuja amechukua nafasi yako na anafanya vizuri, ni vizuri pia ukimpongeza. Ni vizuri ukimpongeza sababu kazi ambayo ulikuwa unafanya ameifanya na anaifanya kwa muendelezo mzuri. Kwa hiyo ni vizuri ukimpongeza, yuko vizuri, na namwombea Mwenyezi Mungu inshallah, kama ataweza apambane, afanikishe kitu ambacho si hatukufanikisha.
Insha Allah. Hapa sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu, magolikipa ambao wanaongoza kwa clean sheet yupo Manula, yupo pamoja na Diarra. Unajifunza chochote kutoka kwa Manula na Diarra?
Ndio kama nilivyokuambia hapo,
Tukianza na mmoja mmoja, unajifunza kipi kwa Manula?
kama nilivyokuambia hapo awali, ni mimi napenda kuiba kidogo kidogo kutoka kwao, na nikidhani ni msimu wa tatu, si ndio? Tunacheza ligi moja na Manula. Nikurudishe nyuma kidogo, 2010 ndio napatana na Manula Rwanda. Tulikuwa Rwanda under 17 walikuwa wamequalify World Cup, na tulikuwa tumealikwa Kenya, Uganda na Tanzania kwenda kucheza mechi ili Rwanda wajitayarishe under 17 kwenda kucheza World Cup. Na ndo mara ya kwanza nakutana na Manula, mimi niko under 17, yuko under 17.
Okay.
Kweli kama kipa mzuri unamjua. Na hapo ndo nilianza ku notice. Na baada ya hapo miaka ikapita, baada ya miaka kadhaa tena nikakuja na under 20 hapa Tanzania, kwa upande huu niko upande huu, na mpaka nilivyokuja Yanga tena. Kwa hiyo ukiangalia amekuwa na mwendelezo na amekuwa akifanya kazi nzuri. Alafu nikidhani kitu ambacho kimefanya pia akakua kwa kasi ni kucheza mashindano ya kimataifa kwa takriban miaka kama ngapi, 4 5. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri na kusema kweli anafanya vizuri. Nimpongeze na nimsifie na nimwambie aendelee kufanya bidii, na hivyo hivyo inshallah atafikia malengo yake.
Huyo ni Manula. Kwa Diarra unajifunza nini? Unaongeza nini na labda unamshauri nini yeye kama mwenzako, kwa sababu unapojifunza pia unaruhusiwa kushauri.
Kwa Diarra nikikwambia na shauri nitakuwa mwongo, kwa sababu Diarra ni mkubwa na siku zote napendaga kuzungumzia hii hapa. Diarra nikimwangalia namwangalia kama Kaseja. Yaani Diarra namuita brother.
Kama Kaseja.
Diarra ni experience. Ukiangalia Diarra au ni watu wanaendana na kina Kaseja, umeona hiyo ndo rika hiyo. Hauwezi linganisha hii rika yetu. Kwa hiyo Diarra kumshauri, hata ukiangalia mafanikio yake na yangu ni tofauti sana. Umeona? Ukiangalia yeye ana mafanikio mengi kuniliko. Ingaji yeye kacheza miaka mingi sababu ya miaka yake, lakini ukiangalia mafanikio yake ni mengi kuliko kwangu. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na cha kumshauri sana, sababu kidogo yeye ameona jua mbele yangu na sidhani nimekuwa nikimfuatilia kwa karibu, sidhani kama nimekuwa na nini mengi makosa challenge kubwa.
Ukiangalia pia ana ukuta mzuri nyuma na kweli goli anaitendea haki. Kwa hiyo sitatoa comment kubwa sana kwake, lakini ni
Ila unacho cha kujifunza.
cha kujifunza kipo, vya kujifunza vipo, na yani yeye mwenyewe aendelee kupambana tu, inshallah. Inshallah mimi naona atafikisha timu mali nataka.
Tukiwa tunamalizia hapa, Farouk Shikalo, unaamini golikipa anavyozidi kuwa mzee, umri unavyozidi kwenda ndio unavyozidi kuwa mzuri?
Ni kweli jinsi umri unavyozidi kuenda ndio kipa anavyozidi kuwa vizuri, lakini pia vile vile umri ukienda sana nguvu inaanza kupungua. Kwa hiyo kuna kama niseme unavoingia kama 32, 35 mpaka 38 hapo unaweza kuwa uko vizuri, lakini ukifika 40 kidogo unakuta mwili unaanza, moyo unataka lakini mwili unakataa.
Fika 40.
Umeona? Kwa maana kwamba goli lako yani hapo ndo unakuta mtu anacheza na ujanja ujanja kwamba nikiwa sehemu fulani huu mpira ule akinyanyua utafika hapa mimi na ucheza. Ndio ukiwa mzee unazidi kuwa vizuri, lakini pia uzee ukishaingia pia mwili unakataa. Pia mwili unakataa. Kwa hiyo experience kwa goalkeeper ni kitu cha muhimu sana.
Farouk, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Alwatan Abdulaziz, nimezungumza na Farouk Shikalo, timu Waza. Yes, mimi nitakuwa nakuita hivi bwana Waza.
Sawa sawa.
Sisi tumeshakuwa marafiki.
Sawa sawa.
Yes, mwenzangu ni Albert Mringo, sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lukago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, Robi Sportswear, Vunja Bei, iCare Technology na GF Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.